Samaki.
Na mtazamaji wa KM Media, tupo Bagamoyo, nipo na dada zangu wakiwa na samaki hapa. Huu samaki gani huyu?
Nguru.
Bei gani nguru?
Huyu 7,000.
7,000. Lakini nasikia samaki wamepanda sana Bagamoyo.
Wamepanda bei sasa hivi kutokana na hali ya hewa.
Kwa hiyo nyinyi kama wanunuzi mshazoea kununua samaki kwa bei nafuu, bei ambayo inafanya uwe na mboga saba. Sasa hivi mboga inakuwaje nyumbani?
Ndio hivyo, itatubidi tule mboga moja.
Inabidi mboga moja. Watu wa pwani mboga mboga wapi na wapi?
Ndio hivyo
Watu wanalima mboga mboga Bagamoyo?
Mboga mboga zinalimwa.
Okay. Bagamoyo inasifika kuwa na tabia kama za Tanga, kwamba ukija Bagamoyo wewe umejipanga, umejipanga kimahusiano, umejipanga kiuchumi, umejipanga kiutulivu. Yaani inaweza kalelate hivi kwa sababu ni sehemu ya pwani. Mahusiano ukiwa na mtu wa Bagamoyo yakoje, hususan kwa akina dada?
Sijakuelewa yani.
Wewe upo kwenye mahusiano au kwenye mahusiano?
Nipo kwenye mahusiano.
Mahusiano yako na mtu wa Bagamoyo au mtu nje ya Bagamoyo?
Mtu wa Bagamoyo.
Wewe mmechuana watu wa Bagamoyo?
Yaani wakuja, sio mzaliwa wa Bagamoyo.
Okay. Okay, nitaama kwenye masuala ya mahusiano, nitakuja kwenye upande wa biashara. Una muda gani upo Bagamoyo?
Na miaka 5.
Miaka 5.
Yeah.
Na kawaida ukija kutafuta mboga lazima uje kifeli, uje kununua samaki, sio?
Yeah.
Biashara Bagamoyo, wewe unafanya shughuli gani? Mbali na nini? Maana wengi wanafanya biashara ya samaki, nini nini nini. Kwa wewe unafanya nini?
Duka.
Unauza nini?
Madera.
Madera. Vijola.
Vijola.
Bahama. Bahueni.
Vote vote mchanganyiko.
Au silki.
Vote nachanganya.
Unachukulia wapi? Mombasa au Kariakoo?
Kariakoo.
Biashara ikoje Bagamoyo?
Nzuri. Hivyo hivyo tunakimbiza, si unajua mazoea. Kuna muda inachangamka, kuna muda inafifia, inategemea na muda.
Kipindi ambacho sio cha sikukuu, hususan sikukuu labda zaidi, umeona biashara zikoje kwako?
Hivyo hivyo mdogo mdogo.
Kweli? Au tunafunga duka?
Hamna, hawezi kufunga duka, hivyo hivyo tunafungua kukicha tunaenda tunapambana.
Au kodi bei nafuu?
Hamna, hivyo hivyo tunapambana. Huwezi eti biashara ikawa ngumu ukafunga duka.
Unaambiaje ambao ukiona biashara ngumu wanafunga maduka?
Wasifunge duka, tupambane, tukaze buti.
Mbali na masuala ya biashara, tulihame sasa kwenye hobi. Wewe unapenda kitu gani kufanya?
Mimi napenda kufanya biashara.
Muda mwingi tu ni biashara. Upate hata muda kuenjoy ila ku have fun kama vile kutoka kuja da kunini hivyo.
Labda kuangalia movie tu basi.
Movie za pwani au movie za kizungu, movie za Kikorea?
Za kizungu, za kibongo, uba, jua kali ndo Namjua.
Unamjua Zailisa? Nikimpigia simu sasa hivi nikwambia na mtu ambaye anayekubali, wewe utamwambiaje?
Nampenda sana, atulie kwenye mahusiano yake ya ndoa na Manara, nawapenda. Kapo yao naipenda sana.
Kapo yao unaikubali?
Sana sana.
Wewe unahisi haitobuma?
Manara akipenda kapenda, naonekana Zailisa katulia sana.
Wewe unahisi Zailisa ni mwanamke sahihi sana kwa Manara?
Siwezi kusema sahihi au sio sahihi, ila namuona ni mwanamke ambaye hana mambo mengi sana. Yaani yuko
cool, yani ana mambo yake, hata kama mitandao inapiga kelele, lakini yeye yupo anakula mahaba ya Bugatti. Kuna bonge la exclusive, lakini ningeliongea, lakini nimeshindwa kuongea kwa sababu ya mazingira, ila ningekupa. Wanataka kusafiri nchi kama 15, wanazunguka na mke wake. Wewe unafikiri wanaenda kutafuta mtoto au inakuwaje? Hawana mtoto sasa hivi.
Wanaenda kuspend labda kuenjoy maisha nchi.
Watu walisafiri wakaenda Bagamoyo, wameenda Serengeti, wapi wapi wapi, mpaka mwisho wa siku waliporudi kapigwa ndoa.
Wanaspendi tu, pesa si ipo, pesa inaongea.
Sio mapenzi ya pesa.
Hamna mapenzi ya pesa, mapenzi sio pesa, ila akikosekana mapenzi pia yanapungua.
Kuna watu wanakuwa nasema bwana, mimi nakupenda hivyo hivyo nini, anaona aibu. Dada yangu anaona aibu. Anaona aibu, tukupe maiki. Utaki. Mapenzi ambayo yanajengwa na mazingira ya fedha na mapenzi ambayo yanajengwa na mazingira ya utafutaji kwa wote. Kwa Bagamoyo yako vipi? Kwa sababu hali sasa hivi hali ngumu, nasikwambie mtu. Sasa hivi hali ngumu, Na wanaume wanatafuta, wanawake wanatafuta, umeona nyumbani ikoje? Timbwili pakiwa nini, hamna kitu, hamna kinachoenda, unakuwaje?
Hamna, mnavumiliana. Mkipata fresh, mkikosa fresh, maisha yanaenda na mapenzi. Sio eti leo mwenzako kakosa mgombani, au wewe umekosa ndio mapenzi yavurugike. Sio kitu cha kweli. Sidhani kwenye ila mimi kikiwepo na enjoy, akiwepo kikiwa hamna pia na enjoy, maisha yanaendelea. Leo tutapata, kesho tutakosa, ndio maisha yalivyo.
Kuna watu wengi wanakuwa wanalalamika kwenye madawati. Tumalizie swala la mwisho. Kuna kesi moja tulisikia kwamba mwanaume ampiga panga mke wake, si umeshaelewa eh? Kisa kaona message imetumiwa ki-emoji cha kopa. Wewe unafikiri mtu akutumia alama ya kopa ana usaliti kwako au ni just chatting tu?
Ni hamna usaliti.
Yaani kwa mfano kama mimi nikutumie wewe alama cha kopa, je, mimi ni msaliti kwa mtu wako wewe?
No, sio msaliti. Unaweza labda umekosea namba.
Amekosea namba? Ah. Yaani mpaka text na kuingia na mtu yaani ni mtu ambaye unamjua, mimi namjua na wewe unamjua, nakutumia wewe message hapo alama cha kopa.
Kumtumia mtu alama ya kopa sio kumaanisha labda ndio una mahusiano naye. Hata mimi naweza kumtumia dada yangu, mdogo wangu, rafiki yangu alama ya kopa. Ni alama ya upendo kwa mtu yoyote.
au wivu tu.
Ni wivu tu mpaka anapiga paka huo ni wivu, afu ni ushamba pia.
Kuna watu wanatuma makopa, wanatuma maemoji, wanatuma kila aina ya vitu, lakini hawana mpango wala nini.
Ni upendo tu, sio kumtumia mtu kopa eti ndio umpige mke wako panga. Huo ni ushamba.
Mimi nashukuru sana. Lakini hujaniambia jina lako nani?
Naitwa Maya.
Dada.
Anaitwa Diamond tu, Madam
Diamond.